Wabunifu 26 wa Kitanzania wanatarajiwa kunufaika na programu ya Ufunguo Innovation inayoratibiwa na Shirika la Umoja Mataifa la Mipango ya Maendeleo UNDP iliyotengewa kiasi cha shilingi bilioni 1.6 kwa ajili ya kuwawezesha zaidi wabunifu hao. Ukikitazama kiti hiki, hisia zako zitakupeleka moja kwa moja kuwa kimetengenezwa kwa mbao au aina nyingine ya miti. Lakini wapi, hizi ni taka za plastiki zilizozalisha kiti hicho. Na wabunifu wa Kitanzania wako kazini kuhakikisha urejeshaji wa taka za plastiki unazalisha vifaa vya ujenzi na mengine lukuki, na kusogezea ufafanuzi wa kina kutoka kwa mmoja wa wabunifu waliofanikiwa kuingia kwenye programu ya Ufunguo inayoratibiwa na UNDP.
EcoAct Tanzania ni kampuni ambayo inafanya recycling au urejeshaji wa taka za plastiki kutengeneza vifaa vya ujenzi, ambapo kwa kuanzia tumeanza na mbao na nguzo za plastiki. Kampuni yetu iko Tegeta na tunatengeneza mbao na nguzo za plastiki kutoka katika takataka za plastiki. Takataka za plastiki ziko za aina mbalimbali ambazo tunatumia, ikiwemo chupa, lakini na taka ngumu za plastiki kama mabeseni, mabaki ya television, mabaki ya kompyuta na kadhalika. Mbao na bidhaa tunazotengeneza ni rafiki wa mazingira, kwa maana kwamba tunapunguza changamoto ya uharibifu wa mazingira kwa kupunguza ukataji wa miti, lakini vile vile tunapunguza taka ambazo zinazalishwa kila siku na kwenda kwenye mazingira, kwenye ardhi na hata kwenye bahari. Na kazi tunayofanya ina mchango mkubwa katika masuala ya maendeleo endelevu ya ulimwengu, kwa sababu tunapunguza taka kwenye mabahari na ambazo zinawazuru viumbe hai, lakini vile vile tunapunguza taka katika ardhi. Na uzuri wa mbao zetu ni tofauti na mbao zinazotokana na miti, kwa maana kwamba haziliwi na wadudu, haziozi, lakini pia hazipati kutu. Zinaweza kutumika katika matumizi mbalimbali, mfano katika kutengeneza furniture, lakini zinaweza zikatumika katika ujenzi, zinaweza zikatumika katika kuweka alama za barabarani. Tunaonaga nguzo nyingi za alama za barabarani zinatumia nguzo za chuma ambazo zinaibiwa na wale wanaenda ku recycle chuma. Kwa hiyo hizi ni mbadala, kwa maana kwamba hazitagongwa na wadudu, haziozi wala hazipati kutu. Na vile vile kupitia kazi tunayofanya tunatoa ajira kwa vijana wale walioko kiwandani moja kwa moja. Tuna vijana zaidi ya 14 kwenye kiwanda chetu, lakini tunatoa pia ajira zile ambazo ni indirect kupitia wale watu ambao tunafanya nao kazi kila siku. Na jambo jingine, kupitia programu ya Ufunguo kwetu sisi imekuwa ni jambo jema na tumelifurahia sana, kwa sababu moja ya changamoto ambayo ilikuwa inatupata kama kampuni ni mashine. Mashine ambazo zinaweza kutusaidia utendaji kazi wetu kuwa mkubwa na wa ufanisi. Tuna soko zuri kutoka katika sekta ya utalii ambao wengi wao wanaathirika na wadudu kwenye mbuga za wanyama, lakini pia wanaathirika na unyevunyevu. Lakini sasa uwezo wetu wa mashine ulikuwa uko chini. Kwa hiyo wakati mwingine tunakataa oda. Mteja akija ana oda kubwa, anataka ipate kwa wakati, uwezo wa mashine yetu uko chini na mashine ni za gharama kubwa. Kwa hiyo kupitia programu ya Ufunguo, UNDP watatusaidia kupata hela ya kununua mashine ambayo itaongeza uzalishaji wetu kwa kiwango kikubwa. Asante.